Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Fujo ambazo zimeanza kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, tukiwa tumesalia na miezi 15 peke yake tuingie katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, ni viashiria vya wazi kwamba uchaguzi ujao huenda ukakumbwa na vurugu, fujo na changamoto mbalimbali. Yaani hapa nje wanasiasa wanatembea na majambazi, kipenda wahuni, wanasiasa wanafanya vurugu na hapa na pale. Ninamaanisha nini mtazamaji wangu? Sitaki nipite pite kando kando. Fujo pamoja na vurugu zilitokea eneo bunge la Mathira, mahala ambapo Rigathi Gachagua anatoka, eneo bunge ambalo linaongozwa na Eric Wamumbi aliyeshikwa mkono na Rigathi Gachagua akawa mbunge. Sasa fujo hizi ni baada ya ama fujo hizi zilitoka baada ya Eric Wamumbi ambaye ni mbunge kumpokonya kipasa sauti anayetarajiwa kuja kupeperusha bendera ya DCP chama chake Rigathi Gachagua mwaka ujao katika eneo bunge la Mathira kugombea kiti cha ubunge Bwana Solomon Maina. Solomon Maina na mbunge huyu wa Mathira ambaye ni Eric Wamumbi wote walipatana kwenye hafla ya mazishi ya maombolezo ya mazishi yake Askofu Peter Warutere. Sasa mgombea huyu atakayepeperusha bendera ya chama cha DCP Bwana Solomon Maina katika uchaguzi ujao, alipochukua kipasa sauti akazungumza, alisema kwamba matatizo ambayo tuko nayo katika taifa letu la Kenya ni lazima Ruto aende nyumbani. Sasa Bwana Eric Wamumbi aliposikia kwamba jina William Ruto limetajwa kwamba lazima aende nyumbani, akaanza kuzua fujo, akanyang'anya yule mgombea wa DCP kipasa sauti. Na wananchi ambao walikuwa wamejibu kwamba Ruto must go, walipoona kwamba mgombea atakayepeperusha bendera ya chama cha DCP Majaliwa Bwana Solomon Maina amenyang'anywa kipasa sauti, wakaamua na wao kuamka kwenda kumpigia kelele Eric Wamumbi. Katika kanda ambao nitakuwekea mwishoni, utaona Eric Wamumbi ni kana kwamba wananchi walikuwa wameenda wanataka kumpiga mangumi, lakini walinzi wake wakamsaidia. Kindly subscribe, like the video. Kilike the video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Welcome.
Na nĩkĩo tũrauga ũũ nĩgetha bei ya maguta ĩcuke Kasongo mas.
Hapana, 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 Sogo, hapana. Ah, ah, hiyo hapa hatuko tunafanya, hiyo hutafanya, hiyo hutafanya hapa, hutafanya hapa hiyo.
Sasa mtazamaji wangu, mimi ninafikiri kwamba Kenya yetu ni ya demokrasia. Kenya yetu ni ya demokrasia. Kila mwanasiasa anapaswa kutoa hoja zake. Mimi sitetei mtu yeyote. Kila mwanasiasa anapaswa kutoa hoja zake, iwe wewe ni wa kutetea serikali kama vile Eric Wamumbi alikuwa anapaswa kupewa nafasi na yeye atetee William Ruto wake, na vile vile angeachia Bwana Solomon Maina nafasi aeleze siasa zake za kusema Kasongo must go. Lakini kama ulikuwa makini, hili ni eneo bunge lake, mbunge wa Mathira Eric Wamumbi mwenye ni mouthpiece ya William Ruto upande wa Mathira. Wananchi walijibu kwa sauti kubwa kwamba Kasongo must go. Let me ask you. Sasa huyu mbunge wa Mathira Bwana Eric Wamumbi atakuwa na sauti gani kipindi ambapo unaona wananchi wanajibu kwa sauti ya unison kwamba Kasongo must go, Ruto must go? Atakuwa na sauti gani? Hicho ndicho kiliweza kumuuma mpaka akaanza kuleta vurugu kwenye hii hafla ya maombi ya mazishi ya Askofu Peter Warutere ambaye aliaga dunia majuzi. Mtazamaji wangu, ni jambo la kushtua kwamba katika taifa letu la Kenya inaonekana kwamba demokrasia inaenda kuzikwa, mahala ambapo ni kana kwamba huyu Eric Wamumbi aliona kwamba Bwana Solomon Maina iwapo angepewa nafasi aweze kueleza sera zake, wenda number one angemkomoa William Ruto kabisa, amalize William Ruto kisiasa kabisa. Number two, Bwana Eric Wamumbi alisoma kwamba the way wananchi walijibu kwa sauti moja kwamba Ruto must go, Kasongo must go. Bwana Eric Wamumbi aliona kwamba umati na ground imeanza kubadilika, imeingia upande wa DCP. Kwa hivyo yeye kama area MP hatakuwa na maana yoyote pale, akaona ni area aweze kuharibu mazishi mapema. And in fact, mbona by the way wananchi wanaruhusu wabunge kama akina Eric Wamumbi wanazungumza kwenye mazishi? Kwa sababu ulimuona akiwa amesimama hapo. Mbona wananchi wanamruhusu anazungumza? Kwa sababu katika mswada wa bajeti ambao ulipita, Eric Wamumbi and his wife Betty Maina waliboycott, hawakuelekea bungeni kwenda kupiga kura ya kupitisha mswada au kura ya kukataa mswada wa bajeti. They boycotted, they skipped. Na mnaelewa kipindi ambapo mbunge ameweza kuskip kwenda kupiga kura, hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa mapema na rais, wakaelewana ili kulinda siasa zao kwa ground, walielewana wasiende kupiga kura ya yes, wakaboycott. Ili kumlinda William Ruto, walielewana wasiende kupiga kura ya no. Kwa hivyo waka boycott, wakaskip, wakabaki nyumbani. Mbona watu wanaruhusu mtu kama huyu mwenye aliweza kusaliti wananchi anazungumza mpaka analeta vurugu kwenye mazishi? Ndio, kuna wale ambao watasema kwamba kwenye hafla ya mazishi sio mahala ambapo watu wanatoa siasa. Eric Wamumbi venye alikuwa ameshika kipaza sauti angemalizia kuwaambia Ruto two term na watu wangemsikiliza. Angeruhusu Bwana Solomon Maina na yeye aseme candidate wake wa urais. That is democracy. Wananchi wachague ni wapi ambapo wataingia. Sasa Eric Wamumbi anataka kujifanya kwamba yeye ni spanner boy wa William Ruto, hataki kusikia mambo ya one term kwenye constituency yake. Hauwezi ukazuia, sitaki nizungumze jina fulani, hauwezi ukazuia nini ambayo iko karibu kutoka, hiyo ambayo unaona ninataka kusema, hiyo yenye iko karibu kutoka haiwezi ukaizuia. Muharo hauwezi ukazuia kabisa. Tumbo ikikuharibikia lazima ukae karibu na choo. It is the same thing with Eric Wamumbi.
Sasa hivi anafaa kukaa karibu na choo, wananchi wamemkataa kabisa. William Ruto ameleta sheria ambazo zinakandamiza wananchi. William Ruto amesaliti wananchi wa Kenya. Aliwaahidi hili, hajaweza kutimiza. Aliwaahidi atateremsha ushuru, aliwaahidi kwamba ataunda ajira, vitu ambavyo hajaweza kuvifanya. Wananchi wakizungumza kwamba hawamtaki, Eric Wamumbi analeta fujo kwenye mazishi. Siasa kama hizi ambazo zimeanza zisiposimamishwa hatutaelekea kuzuri. It means that Eric Wamumbi cannot allow divergent views. Eti mtu kama Ezra mwenye anasimama one term hawezi akaruhusiwa aweze kupewa kipaza sauti azungumze. Wamumbi angekuwa mtu machua upstairs, angekuwa mtu machua, hata sijui kama amefika 30. Sasa kuta ni rika yangu. Wamumbi angekuwa machua upstairs, angeacha Bwana Solomon Maina yeye azungumze mambo yake yote, hata aseme Wamumbi one term, angeruhusu kabisa Solomon aongee, alafu na Solomon akimaliza na yeye aweze kuzungumza yake, aseme kwa Solomon hakuna kura utapewa. That is democracy, other than kuleta vita kwenye mazishi, kuliko kuomboleza ama kuliko kusaidia familia kuomboleza mpendo wao ambaye aliaga dunia. It is so sad. It is so sad. Na mahala ambapo imefika, wale viongozi ambao wanamtetea William Ruto, sasa imefika kipindi ambapo wanapaswa kukubali kwamba Kasongo ni one term. Sasa ona, wananchi walikasirika, wakataka kwenda kumpiga huyu mbunge Eric Wamumbi. Bodyguards wake wakamsaidia. Kama ulikuwa makini kwenye mwisho mwisho wa hiyo kanda ambayo nilikuwekea. It is so embarrassing.